Karibu wewe mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo inakupa habari mbalimbali zikiwemo za michezo, burudani pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo tunaendelea kuangalia dondoo za michezo kupitia katika vyanzo sahihi kabisa vya habari za michezo na utazipata kupitia hapa Manyuz TV kwa wakati muafaka. E bana, timu ya Simba Queens, wadada hawa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club wamesafiri siku ya jana kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, ambapo timu ya Simba Sports Club inawakilisha timu za East Africa katika michuano hiyo. Kwenye ligi hii ya mabingwa ya Afrika ambayo timu ya Simba Queens inashiriki, endapo itafanikiwa kuvuka katika hatua mbalimbali ikiwemo robo na hatua zingine zinazofuatia, basi kiwango hiki ndio kinaelezwa timu hii inaweza ikapata. Ikifika nusu fainali itapata shilingi milioni 466. Ikifanikiwa kuwa mshindi wa pili itapata shilingi milioni 583 na ikifanikiwa kuchukua ubingwa itabeba shilingi milioni 932. E bwana, ni achievement ambayo endapo timu hii ya Simba Queens, timu ya Simba ya wanawake itafanya vizuri na kufikia katika kuchukua ubingwa, basi kitita hiki kitakuwa katika klabu yao. Tukirudi nyuma, kabla ya safari yao ya Simba Queens kuelekea nchini Morocco siku ya jana, kulikuwa na matukio mawili makubwa ambayo yalifanyika, ikiwemo kuingia mkataba mpya na kampuni ya kubashiri michezo ya mpira ya MBet ambayo ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa udhamini wa timu hiyo katika kipindi cha miaka 5, ambapo kila mwaka itakuwa inapokea milioni 200 kutoka katika MBet Company. Akiongelea baada ya kupokea udhamini huo, msemaji wa Simba Sports Club timu ya wanaume Ahmed Ali amesema kuwa udhamini wa MBet katika timu hiyo ya Simba Queens hauhusiani hata kidogo na timu ya wanaume ya Simba Sports Club. Tukio lingine kubwa ambalo lilifanyika na timu ya Simba Queens kabla ya kuelekea nchini Morocco kujiandaa na michezo hiyo ya klabu bingwa Afrika kwa upande wa timu za wanawake ni kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Yanga Princess ambapo waliibuka ushindi kwa kuitandika Yanga Princess magoli 2-0, magoli ambayo yalifungwa na Opa Clement pamoja na Jentrix Shikangwa kutokea katika timu hiyo ya Simba Queens. E bwana mtazamaji, endelea kufuatilia Manyuz TV, nitakuletea kila kitakachoendelea katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake ambapo timu ya Simba Queens inawakilisha East Africa katika michuano hiyo. Tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa. Chao.